السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، شر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu mtume alayhi salatu wassalam, hakika Allah subhanahu wa ta'ala ameiteremsha Qur'an katika mwezi wa Ramadhan ikiwa ni mwongozo kwa wenye kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Kadhalik Qur'an ni mwongozo kwa wale wasiomcha Allah subhanahu wa ta'ala, kwa maana Qur'ani ni mwongozo am kwa anayemcha Allah subhanahu wa ta'ala na yule asiyemcha Allah subhanahu wa ta'ala. Yaqulu subhanahu wa ta'ala: shahru ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Allah anasema mwezi wa Ramadhani ndio mwezi ambao Allah ameiteremsha Qur'ani mwongozo kwa watu, na ni ubainifu na ni upambanuzi. Qur'ani inapambanua haki na batil. Qur'ani ni mwongozo kwa watu. Wayaqulu subhanahu wa ta'ala: alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni mwongozo, Qur'ani ni kitabu Allah subhanahu wa ta'ala anasema hakina shaka ndani yake, ni mwongozo kwa wanaomcha Allah subhanahu wa ta'ala. ويقول سبحانه وتعالى: إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم. Allah anasema hakika hii Qur'an inaongoza katika njia, yahdi lillati, inaongoza katika njia, yahdi lillati, inaongoza katika njia ambayo ni aqwam, njia ya sawa. Qur'ani ndiyo mwongozo kwa watu. Ibadallah, kwa masikitiko ni Waislamu wengi ambao wameiacha Qur'an, ni Waislamu wengi walioihama Qur'an, ni Waislamu wengi wameacha kuifanyia kazi Qur'an, ni Waislamu wengi wameacha kuisoma Qur'an, ni Waislamu wengi wameacha kutadabbar, kuizingatia na kuifahamu Qur'an. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala: وقال الرسول يا ربي إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Atasema mtume sallallahu alayhi wasallam, ya Rabbi, e Mola wangu, inna qaumi, hakika ya watu wangu, ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura. Wanasema ahlul ilm, ima maneno haya yatasema bwana mtume yaum alqiyama akimshtakia Allah subhanahu wa ta'ala kuwa watu wake wameihama, wameigura Qur'an, wameikimbia Qur'an.
Na kauli nyingine kwa maneno haya Bwana Mtume ameyasema wakati watu wake walipoipuuzia, kwa maana umma aliyotumuliza kwako, Makuraishi waliipuuzia Qur'an, wakaihama Qur'an. Mtume sallallahu alayhi wasallam akamshtakia Allah subhanahu wa ta'ala. وقال الرسول يا رب إن قومي اتخذوا هذا القرآن مهجورا وكذلك جعلنا لكل نبي عدوا من المجرمين وكفى بربك هاديا ونصيرا. Allah subhanahu wa ta'ala baada ya kusikia mashtaka ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, Allah akasema wakadhalika, na hivyo hivyo kama tulivyojalia kwa mitume iliyopita, wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan min almujrimin, hivyo hivyo tumewajalia kila nabii, tumewajalia maadui katika watu waovu. Wakafaa birabbika hadiyan wa nasira, na anatosha Mola wako, ametosha Mola wako kuwa ndiyo anayeongoza, anawaongoza watu, kwa sababu maadui wanatumia mbinu mbalimbali za kuwatoa watu katika Qur'an ili watu wasifuate Qur'an. Wakafaa birabbika hadiya, Allah anatosha kuongoza waumini katika Qur'an. Lakini kadhalika wanasira, maadui wanaweza kutumia mbinu za nguvu ili kuwatoa watu katika usawa. Atosha Allah kuwa ni mwenye kunusuru. Yaqulu al-Imam Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi. Al-Imam Ibn Taymiyyah anasema katika aya hii, fabayyana Allah, Allah amebainisha anna man hajara al-Quran, kwa yoyote atakayehama Quran, fahuwa min a'da'i ar-rasul, ni katika maadui wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Yoyote atakayehama Quran ni katika maadui wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa anna hadhihi al-adawa, na kuwa uadui huu amrun la budda minhu, ni jambo halina budi. Uadui huu kwa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, kwa yule atakayehama Qur'an ni uadui wa lazima, manake ni uadui upo, la mafarra anhu, tena hauna njia ya kukimbilia. Kwa atakayehama Qur'an ajue ni adui wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam, hana njia ya kukwepa, hawezi kujitetea. Yoyote atakayehama Qur'an ni adui wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ala tara, al-Imam Ibn Taymiyyah anasema hivi, huoni ila qawlihi ta'ala, kwa kauli yake, au huoni, huitazami kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala aliposema, yawma ya'addu adh-dhalim ala yadayhi yaqulu ya laitani ittakhadhtu ma'a ar-rasuli sabila ya waylata laitani lam attakhidh fulanan khalila laqad adallani 'ani adh-dhikr ba'da idh ja'ani wa kana ash-shaytanu lil-insani khadhula yawm al-qiyamah. Ibn Taymiyyah amenukuu aya hii kuonyesha yoyote atakayehama Qur'an basi ni adui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu Allah anasema yaum al-qiyam, mtu dhalim atang'ata mkono wake, majuto atajutia. Mtu atang'ata kidole chake au mkono wake, atasema natamani, najuta, mimi natamani ningelimfanya Mtume sallallahu alaihi wasallam au njia ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Atajutia mtu, atatamani angemfanya Mtume ndio wa kumfata, akaifata Qur'ani, na atajutia, atajuta kuwa shaitani alimfanya kuwa ndio khalili wake. Na shaitani ni khadhula, shaitani ni mdanganyifu, ni mwenye kuwahadaa, si mkweli. Shaitani ni mwenye kuhadaa wale ambao atawafanya ni marafiki zake. Ibn Taymiyyah rahmatullahi ta'ala alayhi anaeleza ya kuwa atakaihama Qur'an ni adui katika maadui wa Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. يقول الإمام ابن كثير رحمة الله تعالى عليه katika aya hii, وقال الرسول يا رب إن قوم اتخذوا هذا القرآن مهجورا. Ewe Allah, ewe Mola wangu, Hakika watu wangu wameifanya Qur'ani ni mahjura, kitu kilichohama, wameihama Qur'ani watu wangu. يقول الإمام ابن تيمية، يقول الإمام ابن كثير رحمة الله تعالى عليه: وذلك أن المشركين كانوا لا يصغون، والشركين walikuwa hawaisikilizi, la yusghawna lilquran, hawaisikilizi Quran, hawategi masikio yao kusikiliza Quran, wala yastami'una ilayhi, wala yastami'una ilayhi, wala hawaisikilizi Quran, kama qala ta'ala, kama alivyosema Allah subhanahu wa ta'ala anhum, kuwazungumzia washirikina, waqala alladhina kafaru, na wakasema wale makafiri, la tasma'u lihadha alquran walghaw fihi la'allakum taghlibun. Makafiri walikuwa wakiambizana mbinu za ubaya, walikuwa wakiambiana kampeni, la tasma'u lihadha alquran, msisikilize hii Quran, walghaw fihi, na ipuuzeni, fanyeni laghawi inaposoma Quran. Qur'an ikisomwa nyie pigeni makelele, zungumzeni maneno yenu, msipatilize, la'allakum taghlibun, ili mpate kushinda. Makafiri walikuwa wakidanganyana kwamba kuipuuzia Qur'ani na kutoisikiliza na kufanya laghawi labda wanaweza kupata ushindi. Al-Imam Ibn Kathir anasema hii aya hii imekuja pale washirikina walipokuwa tabia yao hawaisikilizi Qur'ani, na bali walikuwa wakipigiana kampeni wasisikilize Qur'an. Fakanu idha tuliya alaihimul Qur'an, walikuwa inaposoma Qur'an au idha tuliya alaihim ayatullah, zikisoma kwa wao aya za Allah, aktharu laghat, walikuwa wanakithirisha makelele na zogo. Al-laghat ni sauti zenye kuchanganyika, zenye kuingiliana, sio sauti moja. Walikuwa wakifanya mazogo na makelele, wanaambia nafanya ni zogo, pigeni makelele. Walkalam fi ghairi, aktharu al-laghat walkalama fi ghairi, walikuwa wakizidisha makelele na mazungumzo yasiyohusiana na Qur'an. Waambizana hivyo na walikuwa wakifanya hivyo, hata la yasma'uhu, wanafanya hivyo ili wasiweze kuisikiliza Qur'an. Fahadha min hujrani, jambo hili waliokuwa wakifanya washirikina ni katika KUIHAMA Qur'an. Wa tarkul iman, au hadha min hujranihi wa tarkil iman, jambo hili ni katika KUIHAMA Qur'an. Wa hadha min hujranihi wa tarkil iman, na ni kuacha kuiamini Qur'an. Wa tarki tasdiqihi, na ni kuacha kuisadikisha Qur'an, kuiacha kuisadikisha Qur'an. Kadhalika min hujrani, anasema Ibn Kathir, kuacha kuisikiliza Qur'an, kuacha kuiamini Qur'an ni katika KUIHAMA Qur'an. Kadhalika tisha Qur'an, ukakubali yaliyokuja katika Qur'an ni katika KUIHAMA Qur'an. Wa tarki tadabburihi wa tafahumihi min hujrani, kuacha kuitafakari Qur'an na kuifahamu Qur'an, ukaizingatia Qur'an ni katika kuihama. Wa ijtinab wa tarki al-amal bih, na kuacha kuifanyia kazi Qur'an ni kuihama. Wa imtithali awamirihi, kadhalika kuacha kushikamana na amri za Qur'an. Wa ijtinabi zawajirihi, na kuacha na kuziacha au kuacha yale makatazo na makemeo yanayopatikana ndani ya Qur'an ni KUIHAMA Qur'an. Waludul anhu, na kuipuuzia Qur'an. Ila ghairi, ukaenda katika mambo mengine, min shi'ri, kama vile mashairi, au qaulin, au maneno yoyote, au ghinain, au mziki, au kalami, au mazungumzo yote, au tariqatin ma'khudhatin min ghairihi, au kushika njia nyingine ukastarehe na mziki na mashairi na samaa si na kadha, ukaacha kutaladhadh na Qur'an, ukaiacha Qur'an. Qur'ani ndio maliwazo, Qur'ani ndio shifa, Qur'ani watu wenye akili na wema wakisikiliza Qur'ani nyoyo zao zatulizana. Ukaacha hilo, ukawa wewe starehe yako ili uondoe stress ni kusikiliza mziki. Wengine wanaondoa stress kwa kusikiliza mziki, wengine wale Wanao sura ya dini, wana kitu wanaita samaa. Samaa. Nai mmoja anapiga nai na wana nyimbo, unaona watu wananyonga, wanastarehe kwa samaa. Wenyewe wanasema as-sama'u dawa, as-samaa dawa, samai ni dawa. Watu wa maulidi wanajua ita samai, leo siku ya samai, watu wastarehe kwa nzumari na mizumari na nai zile, na kijana mmoja anasoma vizuri. Wengine starehe yao ni samaa, wengine starehe yao ni mziki. Huku kote ni katika KUIHAMA QUR'AAN. Yaqulu al-Imam Ibn al-Qayyim, al-Imam Ibn al-Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi anasema katika kitabu chake Al-Fawaid, anasema hujranu al-Quran au hijranu al-Quran, KUIHAMA Qur'ani anwaa, kuna aina mbalimbali za KUIHAMA QUR'AAN. Akaitaja ya mwanzo hajru samaihi, ni kuacha kuisikiliza QUR'AAN. Atakayeacha kusikiliza QUR'AAN akawa hana time ya kusikiliza QUR'AAN, ameihama QUR'AAN. Wal imani bihi, atakayeacha kuiamini QUR'AAN huyo ameihama QUR'AAN. Wasaghai ilai, na kuipatiliza kwa maana kutega sikio kusikiliza QUR'AAN. KUIHAMA Qur'ani ni kuacha kuisikiliza Qur'ani, ni kuacha kuamini QUR'AAN. Lakini kadhalik anasema jambo la pili, KUIHAMA Qur'ani ni kuiacha kuifanyia kazi QUR'AAN. Hujran au hajra amal, kuacha au kuhama kuifanyia kazi QUR'AAN. Atakayeacha kuifanyia kazi QUR'AAN ameihama QUR'AAN, ameikimbia QUR'AAN. Walwuqufi inda halalihi wa haramihi, na yoyote ambaye hatosimama juu ya halali ya QUR'AAN na haramu ya QUR'AAN ameihama QUR'AAN. QUR'AN imeharamisha riba. Wewe mfanya biashara ukaingia katika riba, ukachukua mikopo ya riba, umeihama QUR'AAN. Qur'ani imeharamisha uongo, Qur'ani imeharamisha ghish, Qur'ani imeharamisha ghiba, Qur'ani imeharamisha zina, Qur'ani imeharamisha miziki, Qur'ani imeharamisha mambo mengi ya haramu. Ambaye hatosimama juu ya haramu zilizoharamishwa na juu ya halali zilizohalalishwa na QUR'AAN, mtu huyo ameihama QUR'AAN. Atakayeacha kuitadabbar, kuizingatia tadabburi ya QUR'AN, atakayeacha watafahumihi, na akaacha kuifahamu QUR'AAN, wa maarifati ma arada almutakallimu bihi, na akaacha kujua makusudio ya aliyezungumza QUR'AAN kwenye sura hii, kwenye aya hii, Allah anakusudia nini? Atakayeacha kufahamu hilo, huyo ameihama QUR'AAN. Atakayeacha al-istishfa watadawi bihi min jamii amradhi alqulub, atakayeacha kufanya tiba na kuifanya Qur'ani ndio tiba yake kwa maradhi yote ya nyoyo, maradhi ya nyoyo, wasiwasi, stress na mengineyo, dawa yake ni QUR'AAN. Wanunazzilu min alqur'ani ma huwa shifaa'u, Allah ameteremsha QUR'AAN. QUR'AN ni shifaa, QUR'AN ni ponyo. Atakayeacha ponyo hili akatafuta ponyo jengine lisokuwa QUR'AN kwa yale maradhi ambayo tiba yake ni QUR'AN, huyo ameihama QUR'AN. Aqulu ma tasma'un. Alhamdulillahi rabbil alamin, والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فيا عباد الله، حقيقة katika khutba ya mwanzo tumeyanukuu maneno ya aima akiwemo al-Imam Ibn Taymiyyah, kadhalika al-Imam Ibn Kathir na kadhalika al-Imam Ibn al-Qayyim. Maneno haya yote ya haulai al-aimma, makusudio yake na malengo yake tumeyaona. Wanatafsiri maulama hawa kauli yake Allah subhanahu wa ta'ala, waqala ar-rasul ya rabbi inna qaumi ittakhadhu hadha al-qur'ana mahjura. Allah anamnukuu bwana mtume sallallahu alaihi wasallam. Bwana mtume alimuelekea Allah subhanahu wa ta'ala, akamwambia ya rabbi, alia bwana mtume ni kilio, amlilia Mola wake, inna qaumi, hakika ya watu wangu hawa, watu wangu ambao hawajaitikia da'wa na wanaingia wale walioitikia da'wa lakini wakajipamba na sifa hizi.
Wameihama hii Qur'an, wameikimbia Qur'an. Tumeona maneno ya maulama ya kuwa atakayeihama Qur'an ni adui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini? Kwa sababu baada ya aya hii Allah akasema wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwwan minal mujrimin wakafa birabbika hadiyan wa nasira. Hivyo hivyo baada ya mtume kulalamika, Allah akamwambia hivyo hivyo tumewajalia kila nabii, tulimwajalia maadui katika watu waovu. Watu waovu wanaihama Qur'an. Atakayeihama Qur'ani ni adui wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini nimenukuu maneno ya Imam Ibn Kathir na al-Imam Ibn al-Qayyim kuonyesha namna aambiwa mtu ameihama Qur'ani vipi. Mtu ataihama Qur'ani kuacha kuiamini kabisa, wa hadha ashad, na jambo hili ni kubwa zaidi. Kuihama Qur'an, wanasema ahlul ilmi kuna tofauti. Kuna wengine walioihama hali yao ni nyepesi, ni sahal, na kuna wengine wameihama Qur'ani, kuhama huko ni kubaya zaidi, nako ni kuacha kuiamini kabisa Qur'an. Mtu atakayeacha kuiamini Qur'an, hadha kafir, ameihama Qur'ani kuhama kubaya, na kuhama huku kuna mtoa katika Uislamu. Lakini kuna kuacha au kuna kuihama Qur'an, kuacha kuisoma Qur'an na kuisikiliza Qur'an na kuelewa yaliyomo ndani ya Qur'an, huku nako pia ni kuihama Qur'an. Hadha ashal, anasema ahlul ilm, hili kidogo lina nafuu, lakini hili lashindwa na la tatu kwa ukubwa, nao ni kuifanyia kazi Qur'an. Tumechelewesha kufanyia kazi Qur'an sababu huwezi kufanyia kazi maana yake. Lakini atakayeacha kuifanyia kazi Qur'an, huyu ni mbaya zaidi, kwa sababu yawezekana mtu akaifanyia kazi Qur'ani kwa kuambiwa, anasema ahlul ilm, akaelezwa na waliosoma Qur'ani yasema hivi, yasema hivi, hata kama kuna baadhi ya ayat hawezi kuzisoma, lakini akafanyia kazi. Bwana Allah kwenye Qur'ani tumeambiwa na mashekhe yasema hivi, akafanyia kazi. Atakayeacha kuifanyia kazi, huyu ameihama Qur'an, na huyu hali yake ni mbaya kuliko yule ambaye hatajishughulisha na kuisoma lakini akawa aifanyia kazi. Ijapokuwa atakayeacha kuisoma Qur'an, anasema al-Imamu Ahmad anasema la ilaha illa Allah, wana sote tuingie. Mtu ambaye anaona ni makuruhu Muislamu kupita siku 40 aje imaliza kuisoma Qur'an. Siku ngapi? 40 ni makuruhu. Al-Imamu Ahmad, yani siku 40, mwezi mzima na siku 10 za ziada. Kwa maana kila siku juzuu moja, juzuu moja una uwezo wa kuisoma dakika 45. Kwa Muislamu siku nzima akakosa dakika 45 za kusoma juzuu moja, akafika mwisho wa mwezi kashamaliza mashafu. Basi haya kama aliyumba yumba pana kazi zilimuingilia, aongezwa na 10 ya 40. Al-Imam Ahmad asema ni makruhu. Alafu nasema Allahu a'lam. Anaweza kutafuta kauli za imamu wengine. Na nukuu hii kauli ya al-Imam Ahmad, siku 40 tuzifanya hizo makruhu tuzifanya wangapi? Maana mimi pia nini na Allah ni shahid. Siku 40 kuimaliza Qur'ani labda mwezi wa Ramadhani. Lakini siku nyingine watu wako spidi na maisha. Sasa kuacha kuisoma Qur'an kabisa, mtu akaupuuzia i'radan kullia, hili ni jambo baya sana. Waislamu watakiwa washughulike na Qur'ani, sio mwezi wa Ramadhani tu, mpaka Ramadhani. Lakini kadhalika kule kusimama juu ya mfunzo kwa ujumla ya Qur'an, al-halal wal-haram, ni kuifanyia kazi Qur'an. Na atakayeacha kusimama juu ya al-halal wal-haram, basi mtu huyu ameigura, ameihama Qur'an kwa tofauti au kwa kiasi cha kuiacha au kuacha yale ya halali au ya wajibu na kuyaendea yale ya haram, lakini mtu atakuwa ameigura Qur'ani kwa kiasi hicho. Lakini kadhalika maliwazo. Kuna watu wanatafuta maliwazo kwenye nyimbo. Kuna watu hawalali na earphone zao au na headphone zao, hawalali mpaka wasikilize mziki.
Yani wanaona mziki ndio utawaletea usingizi. Huyu mtu ni mtu mbaya sana. Ukifa unasikiliza mziki, hali yako itakuwaje? Ukifa hali ya mwisho umekufa mziki ndio umekulaza, itakuwaje? Na aliyekuwa Bwana Mtume sallam, kuna maneno ya mwisho ambayo ameyasema mtu ayaseme hayo ndo alale. Wewe umelala na mziki, itakuwaje? Kuna watu wana mawazo, wanaona wasikilize music ndio waondoe mawazo yao. Hawa wameacha al-istishfa bil Qur'an. Qur'an ni ponyo, isikilize Qur'an. Ala bi dhikrillah tatma'innu al-qulub. Kwa dhikri ya Allah Qur'an nyoyo yatulizana. Ukiwa na matatizo na mawazo na misongo, umedhulumiwa, kazi zimeharibika, kodi imepandishwa, umepigwa kodi ya juu, una mawazo, sikiliza Qur'an. Sikiliza Qur'an, itakurudisha akhira, itakwambia kwamba dunia ni mata'ul ghurur, wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Ukisikiliza aya utaona kweli hizi mata'ul ghurur. Ukisikiliza aya waliodhulumu yaumul qiyama utarudishiwa, utarudishiwa hata udhulumiwa na serikali, utarudishiwa ulichodhulumiwa. Na huko hakuna kurudishia na mali, utarudishiwa mathawabu, na waliokudhulumu watakupa mathawabu yao. Na kama hayatotosha kukidhi madeni yako, wewe kama unakisikiliza Qur'ani, maneno ya Bwana Mtume, unapata shifa, unasonga mbele. Allah karimu. Vinginevyo watu wengine wanajinyonga, vinginevyo wengine wanakunywa sumu, wengine wanaamua basi akimbia miji, aache familia. Al-istishfa bil Qur'an, Qur'an ni shifa. Ibadallah, ni wajibu wetu kuifanyia kazi Qur'an, ni wajibu wetu kutokuihama Qur'an. Hichi ni kitabu chetu. Wale wana wa Israeli, Allah anasema mathalu alladhina humilu at-taurat thumma lam yahmiluha kamathali al-himari yahmilu asfar. Mfano wa wale ambao walipewa Taurat, humilu at-taurata, wamelazimishwa waifanyie kazi Taurat kisha wasiifanyie kazi. Mfano wao ni kama mfano wa punda, yahmilu asfara, punda aliyebeba vitabu. Punda aliyebeba vitabu. Sio kwamba wao ni punda, wao ni kama punda katika mfanano. Kuna wajhu shabah, ile sura ya kufanana. Punda ukimbebesha vitabu, Sahihi al-Bukhari, Sahihi Muslim, Qur'an na tafsiri zake, hata atoke hapa mpaka Mwanza punda hawezi kufaidika na vitabu. Sio basi Qur'ani, hata punda umbebeshe dhahabu, kokoteni mzima ujaze madhahabu na matanzanite, atakwenda nayo, mwisho atakufa na kiu na njaa, na huku ana tanzanite zake mgongoni. Hawezi kusema nichukue pande moja la tanzanite niuze nipate chakula ninunue majani, hawezi. Mfano huu wa punda ndio mfano wa watu waliopewa kitabu wasifanyie kazi. Ijapokuwa Allah amewataja wale waliopewa Taurat, lakini kadhalika Allah alikuwa anayataja hayo ili wazingatie waumini wao nao wasije wakaiacha Qur'an, kwa sababu sisi pia humilna al-Qur'an, sisi pia tumepewa Qur'an, tuifanyie kazi Qur'an. Asoifanyia kazi Qur'ani mfano wake ni sawa na mfano wa punda. Una kitabu cha Allah kina mwongozo, una nuru, unapotea. Kwa nini? Kwa sababu wewe una sehemu, una mfanano wa punda. Punda haelewi hata umpe vitabu. Yaqulu subhanahu wa ta'ala, watlu alayhi naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin. Wasomee mfano wa mtu ambaye mtu huyo tulimpa aya zetu akaelewa aya za Allah, alafu fansalakha minha, akaacha kuzifanyia kazi, akaachana nazo zile aya. Faatba'ahu ash-shaytan fakana min al-ghawin, shaitani akachukua nafasi yake. Baada ya kuacha aya alizopewa na Allah, shaitani akachukua nafasi akawa min al-ghawin. Walau shi'na la rafa'nahu biha walakinahu akhlada ila al-ard wattaba'a hawa famathaluhu kamathali al-kalb in tahmil alayhi yalhath au tatrukuhu yalhath. Allah anasema mfano wa mtu huyu, mtu ambaye alipewa aya za Allah alafu akaachana nazo, asifanyie kazi aya za Allah. Mtu huyu akafuata hawa ya nafsi yake na shaitani akatumia fursa ya kumpoteza. Mtu huyu ni sawa na mbwa.
Angalia Allah subhanahu wa ta'ala, yani katika watu wanaoacha kufanyia kazi vitabu vya Allah, Allah ametumia mifano ya punda na mbwa. Hebu tutafakari. Punda kule, punda huku mbwa. In tahmil alayhi yalhath, punda ukimfukuza, ukimfokea, yalhath, ulimi wake anatoa ulimi huku ahema. Au tatruku, hata umwache, haya kaa jibwa langu tulia hapa, pia katoa ulimi, yalhath, atoa ulimi ya hema hivyo hivyo. Hali zote mbili punda atoa ulimi tu, yalhath. Mfano huu kwa mtu ambaye atapuuza aya za Allah, kwa mtu ambaye atakiacha kitabu cha Allah asifanyie kazi. Aya tumepewa sisi, hichi ni kitabu tumeteremshiwa sisi, hichi ni kitabu chetu, hudan linnas hudan lilmuttaqin. Qur'ani ni kitabu chetu. Ambaye ataihama Qur'an, ataifanyia kazi Qur'an, huyo mfano wake kama vile mbwa. Katika hali zote mbili mbwa atoa ulimi, kwa maana zisomwe aya, aelezewe maana yake, aambue qala Allahu, haongoki. Zisisomwe, haongoki. Katika hali zote mbili huyu mtu haongoki. Kwa nini? Kwa sababu kitabu kipo, lakini akakiacha kitabu cha Allah akafuata hawa, na anayefuata hawa haongoki. Hata ukimsomea aya, yeye ana utashi wa nafsi yake. Huyu ni kama vile mbwa, ukimfokea aondoke, ulimi wake uko nje wacheza, ukimwacha ulimi wake wacheza. Tumuombeni Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi Waislamu tuwe ni wenye kukifanyia kazi kitabu chetu, na Allah atuepushe na sifa ya KUIHAMA QUR'AAN. Ijapokuwa watu wameihama, Allah tumuomba aurudishe umma raddan jamila. Wallahi watu wameipuuzia QUR'AAN, wameipuuzia Qur'ani wao, wake zao, watoto wao, watu hawana time. Unaweza ukenda hii miji ya pwani hii, waweza ukenda wasomesha watu, haya soma, anza kusoma alhamdu, soma mzee. Mzee huyu mbona alhamdu pia akosea? Yaani kwa nini utoka amezaliwa huyu mzee mpaka kafikia leo na miaka 50 60 hajui kusoma Qur'ani huyu? Basi iwe kasilimu juzi, akusilimu juzi huyu. Huyu kazaliwa humu, kazaliwa Tanga, kazaliwa Dar es Salaam, kazaliwa Unguja, kazaliwa Mombasa, kazaliwa miji hii ambayo tuambiwa ati elimu zimeanza huku na watu wana dini, mashehe wako huku pwani. Lakini wallahi tupata tabu, watu hawajui kusoma QUR'AAN. Kwa nini? Sababu watu wameipuuzia QUR'AAN. Watu wameipuuzia QUR'AAN. Na kama tutaipuuzia Qur'ani sisi, vizazi vyetu baada ya miaka 200 au 100 huko mbele itakuwaje? Tizameni wenzetu waliibeba QUR'AAN. Watu wameibeba Qur'an vifuani, hakukuwa na masahif. Masahaba wameibeba Qur'ani vifuani. Baadaye baada ya watu kufa katika vita, masahaba wakashauriana, ikaandikwa QUR'AAN. Qur'ani imeandikwa kwa tabu, ni kichupa cha wino na kijiti, watu wameandika QUR'AAN. Qur'an ilikuwa ni kubwa makaratasi, ikahifadhiwa. Qur'an ikahifadhiwa, watu wakahifadhi QUR'AAN, wakasomeshana QUR'AAN. Leo Qur'ani zimejaa misikitini bure wakfu, lakini watu hawawezi kuisoma. Walimu wapo wanasomesha Qur'ani bure, watu hawataki kusoma QUR'AAN, wanazunguka tu na dunia yao. Tumcheni Allah subhanahu wa ta'ala. Allah yaum al-qiyama atatuuliza. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم تقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا برحمتك يا أرحم الراحمين، وتلاوتنا القرآن إنك ولي ذلك.